Anza mwelekeo ya kuonyesha wananchi njia ya kuokolewa. Na Safina imeanza leo katika Siaya. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu najua watu wa Luo Nyanza ni watu wangu. Nikiwa hapa najua nakaribishwa kwa moyo yenu. Mimi ni mmoja wenu, kweli ama si kweli? Hata kama natoka Murang'a, umeona mimi nimeanzia hapa. Baba alikuwa rafiki yangu sana. Nilisimama na yeye na yeye alisimama na mimi. Na kwa sababu baba ni siku chache ambao ametuacha, I want us to have 1 minute of silence. Mutoe makofia in honor of Baba Raila Amolo Odinga. And be upstanding tafadhali. Tusimame.
Tusimame, tusimame wote.
1 minute silence. Asanteni sana.
Jowi. Jowi.
Jowi! Jowi!
Jowi.
Jowi! Haya. Haya. Mwito wa Safina mnaijua? Mnaijua? Nikisema Safina mnasema safi na pesa. Safina! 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 Angalia Mimo, si yuko safi, angalia yeye. Angalia yeye. Yuko safi. Yuko safi. Yuko safi. Mkiwa kwa Safina mnakuwa namna hii. Si ameng'ara? Ameng'ara. Asante sana Mimo. Thank you very much. Haya, leo nimekuja maswali mawili nataka munijibu. Maswali mawili. Nataka mjue mkiniona hapa mimi ndiyo power mwenyewe. Watu wa Kisumu wanataka power. Mnataka power? Si mlikuwa mnaniita Unpala? Mlikuwa mnaniita Unpala. Kwa nini? Kwa nini? Ile power ambayo mnatafuta iko hapa leo. Msitafute mahali pengine. So niko na swali. Niko na swali na nataka munijibu. Ngojeni musikie. Nimechukua mtoto wenu. Mtoto wenu anaitwa Willis Pinky Ponky Otieno. Huyu kijana ni kijana ambao amekomaa. Tulikutana in 2017 wakati tulikuwa na mwelekeo ya Canon tukiwa na baba. Huyu ndio alikuwa campaign manager wa the late Baba Jowi huyu. Na wakati tulienda Supreme Court, yeye ndio alikuwa mdogo ya mtu anaitwa Governor Orengo kuania hiyo kiti. Si tuliangusha Uhuru? Si tuliangusha Uhuru wakati wa kotini? Huyu mpigia makofi. Mwaka huo huo si nilivamiwa nyumbani? Si nilivamiwa nyumbani na ule Uhuru kwa sababu ya kusaidia baba. Baba alikuja na huyu kuniokoa. Wapigie makofi. Haya, tukaendelea 2022. Huyu alisimama na mimi kwa sababu niliambia baba, huku ambao unaelekea kuna mitego mingi. Kuna mitego mingi. Lete nishikilie upande mwingine, hiyo ni mitego.
Waliona mitego ama hawakuona mitego? Sasa huyu Kasongo anakuja kuwazungumzia hapa, na yeye ndio aliiba kura za baba. Si aliiba kura za baba? Haya, wakati baba alienda kotini, wakati baba alienda kotini, nani alimsimamia? Si ni Pinky Pinky Ponky hapa? Si alipata ule mtu alikuwa kwa saba, ule mtu anaitwa Kamago, alimkuta huku ndani, akasema yuko ndani, anachemsha kwa bathroom, yeye ni pervert, na huyo ni Kasongo. Mpigie makofi tena. In 2024 wakati Gen Z iliamuka ikasema, "Kasongo uende nyumbani, hii uchungu hatutaki tena." Si muliona Kasongo alivamia kwangu? Muliona ama hamkuona? Walikuja na bunduki ile kubwa kubwa, askari 20 sijui 200 kwa mtu mmoja namna hii. Kwani walikuwa wanatafuta nini? Wanaogopa nini? Mtu mimi, kwani mimi wakati alikuja huyo Kasongo, ni mtu mmoja alikuja kuokoa familia yangu na mimi nikiwa kwa bunker, anaitwa Pinky Pinky Ponky Willis Otieno. Mpigie makofi tena. Sasa nikimshika namna hii, niseme huyu ni wenu, yeye ni deputy wangu kwa chama ya Safina. Huku mbele nataka kumpeleka mbele akiwa deputy president. Mumekubali? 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 Sasa ukiangalia hiyo ballot ambayo inakuja next year, kutakuwa na mtu anaitwa Kasongo na atakuwa na deputy sijui ni nani. Wengine wanasema ni Soprano, wengine wanasema Soprano atapigwa mateke, wataleta mwingine kama yeye, labda atakuwa na sauti higher than Soprano, hatujui, sijui hiyo ni alto ama sijui gani. Mkiona yeye hiyo deputy na mkiangalia huyu deputy, niambie, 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 mkiangalia huyo Kindiki huyo na muangalie huyu mjamaa, nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu? Nani Jowi? Nani Jowi? Nani ako na sura mzuri kama huyu? Ukifanana na Kindiki, nani sura mzuri? Niende na yeye ama siende na yeye? Niende na yeye huku mbele? Basi, asanteni sana. Sisi msafara wetu si ya kichezo, si ile ya kupatapata, si ile ya kuongea. Power tunajua inapatikana namna gani, na mimi Kasongo tutamemanya na yeye kabisa, nimuangushe. Mtanisaidia kuangusha huyo mjamaa? Huu msafara si wangu, ni wenu, ni wenu. Na hii ni msafara wa hii pesa, pesa, pesa. Semeni pesa, semeni pesa, semeni pesa. Msidanganywe uchaguzi muko naye tuambia weka pesa itarudi mfukoni. Imerudi, imerudi, imerudi. Si yeye anachukua tu ushuru, anachukua SHA, anachukua ama anachukua Linda Mama, imeenda, imeenda. Pesa iko kwa mfuko. Wamama muko na pesa. Kasongo anachukua yote, Kasongo anachukua yote. Yangu ni kusema hiyo pesa itabaki kwa mfuko, haitatoka.
Ikitoka ni maisha yenu inatengeneza, si mambo ya sijui education, si mambo ya health, pana kitu kama hiyo. Pesa itabaki kwa mfuko, na mjue hawa hawataki namna hiyo. Wakisikia pesa, pesa, ndugu zangu, ndugu zangu, nyinyi muko kwa Ruto must go ama muko Ruto must stay? Ruto must stay or Ruto must go? Ruto must stay or Ruto must go? Kama mnataka pesa ibaki kwa mfuko, say Ruto must go. Kama mnataka SHA iondolewe, say Ruto must go. Ruto must go. Aende nyumbani. Safina, Safina ndio itaokoa nyinyi vile Noa aliokoa wananchi wa Kenya. Unasikia? Safina ndio itaokoa watu wa Kenya. Muishike, hawa wengine wanatapatapa tu na maongo. Mutushike, mujue Kenya itaokolewa na safina hii. Safina! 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 Semeni power! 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 Bas, mujue hii ndio itaokoa watu wa Kisumu na nchi nzima. Mungu awabariki, tutarudi tena. Leo tumekuja tu mkutano ya kufungua hapa, lakini mjue tutarudi campaign. Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you.
Safina Party. Nikisema safi unasema na pesa. Safi na pesa. Safi na pesa. Safina Party. His Excellency Jimi Wanjigi, 2027, the sixth party leader, Safina Party. MC Makoleche, Oklo Trimedia, Yesu Oklo. Yeno ye marangongo. Honorable Willis Otieno, Piki Piki Konki. Mano Deputy Party Leader. Ye Safina ye koro donjo. Yie oting'o somo yie koro donjo.